Mke wangu Mama Bili, ulichokifanya juzi kazini hakikuwa kizuri hata kidogo. Unajua namna gani ambavyo mimi nimekuwa nikiipenda hii familia na namna ambavyo nimekuwa nikiitumikia hii familia ili maisha yaweze kwenda vizuri. Unakuja kunitia aibu ofisini. Mama Bili, sijakukataza kuvaa hivyo vitu ambavyo unavaa, lakini unaweza ukavaa ukiwa chumbani. Na Mama Bili, wewe tayari umeshazeeka, tayari tumeshakuwa watu wazima. Hayo mambo unayoyafanya sasa hivi ni mambo ambayo yangetakiwa afanywe na watoto wadogo, ambapo ungekuwa na binti yako kama sasa hivi angeweza kuyafanya, lakini sio wewe. Natambua kwamba nilivyokuambia kwamba naoa mke wa pili ili kushtua, lakini sio kweli kwamba nilitaka kuoa mke wa pili.
Baba Bili, ina maana hata huwezi kusema kwamba mke wangu umependeza baada ya kunikuta nimevaa tofauti. Yaani umekaa hapa unajisifia na kuanza kusema nilikutia aibu. Nilikutia aibu gani Baba Bili? Sikiliza nikwambie, hao ambao wanaosema nilikutia aibu nao wanavaa nguo kama ninavyovaa mimi. Sasa nilitia aibu gani hapo? Ni kwa sababu mimi ni umri wangu umekwenda nimevaa hivyo, ama ni kwa sababu kitu gani? Papa Pili, hata kama umri umekwenda, wacha nikwambie, unapokuwa unamchezea chezea mwanamke na kuniambia kwamba utaoa mke mwingine, utafanya kitu gani, sijui nimekaa naongea, sijui na kitu gani. Papa Pili, mimi sio kichaa, siwezi kukaa na kuanza kuzungumza tu bure nikasema nipige kelele ni bure. Papa Pili, mimi nazungumza kile kitu ambacho kiko ndani ya moyo wangu na nafanya kitu ambacho moyo wangu unakuwa na furaha nacho, na wewe unatakiwa unisupport, useme mke wangu, sasa nimekuelewa.
Mama Bili, sikatai kwamba naweza nikawa na makosa baada ya kutamka maneno yale, lakini lengo langu lilikuwa sio kuoa. Lengo langu lilikuwa ni kukukumbusha kwamba mimi ni mwanaume, ambapo nikihitaji kitu chochote naweza nikapata, hata nikiamua kuoa mke mwingine. Nilikweli nilienda kwa Hadija, nilizungumza na Hadija, lakini Hadija alinasua mtego wangu. Nilitaka kujua kama kweli anataka kuishi katika maisha yangu ama ameamua kuendelea na maisha yake. Na nilitaka nimtumie Hadija iwapo angekubali niweze kuzungumza naye, ili aweze kuja kukufanya Mama Bili angalau basi uwe unajua namna gani ya kuweza kunipokea. Kuna wakati mwingine nakuwa nimetoka kazini nimechoka sana, nahitaji faraja. Ninapofika nyumbani ni kelele.
Kwa hiyo Baba Pili, unasema mimi nimekuwa ni kinanda ama ni kengele, napiga kelele tu kama mtoto mdogo, wala hata sifikiri, ni kupiga kelele tu. Baba Pili, sikiliza nikwambie, umeshanizaraulisha vya kutosha. Hata siku ambayo uliamua kutembea na kutoka na huyo Hadija ukisema kwamba mimi nilikuwa nakusumbua, hujui namna gani nyongo ndani ya tumbo yangu ilivyopinduka. Baba Pili, mimi ni mwanamke tena nilibeba mtoto wako, ijapokuwa amekuja huku akawa mjinga na akawa na marasi, lakini ni mtoto ambaye ni mtoto wetu. Baba Pili, ukabeba pesa ukaenda ukamgaia, yaani ukabeba pesa za mafungo ukaenda ukampatia Hadija. Hukuniuliza mke wako kama mimi nataka umpatie huyo Hadija pesa ama la, kwa sababu ni wewe unafanya kazi kwenye kampuni. Ukabeba pesa ukaenda kumpatia yule Rosi, yule mnyoo, ukampatia pesa, haukuniuliza.
Mama Bili, hao wote walihitaji msaada wangu. Umekaa nao mke wangu, namna ambavyo mlikuwa mnakaa, namna ambavyo ulikuwa unawanyanyasa, namna ambavyo ulivyokuwa unawaongelesha watoto wa watu, huwezi kufanya hivyo. Mama Bili, wewe una mtoto, hatujui sababu gani ambayo iliyomsababishia Bili ikamfikisha hapo alipo. Hatujui ni kitu gani ambacho kimempelekea Bili mpaka akawa hivyo alivyo. Yawezekana ni sababu wewe mama yake, kuna vitu vingi sana umewafanyia watoto wa watu ambavyo vimepelekea mikosi, laana na machungu mengi katika hii familia. Nilikuwa najaribu kusahihisha makosa ambayo tayari ulishafanya mke wangu. Mke wangu, jaribu kubadilika. Nyumba ni sehemu ya furaha. Nyumba ni sehemu ya kukaa na kuzungumza na familia ukiwa na furaha, sio sehemu ya kujificha na kujuta kwa nini umekuwa.
Mjomba, kwani una matatizo gani? Yaani unaamka asubuhi tu unaenda kutembea tembea? Mjomba, sio kwamba mimi nakupangia kitu cha kufanya hapa mjini, lakini ni bora ufanye kitu ambacho unaona kabisa kinazalisha, ama unafanya kitu ambacho unaona kabisa kitakusaidia pindi utakaposhindwa kutembea. Mjomba wangu, tayari nimeshakuelekeza na kukwambia ni nini cha kufanya, na mimi usifikiri kwamba eti nitakaa hapa kila siku nikiwa nakusomea risala kama mtoto mdogo. We ni mtu mzima mjomba, una maamuzi yako, na mimi nachoka kuweza kuzungumza na wewe. Najua ulilalamika kwa yule rafiki yako kwa sababu yule rafiki yako alinifuata na kuzungumza nami, lakini mjomba, mimi sikuwa na makosa, wewe ndo ulikuwa na makosa, na nilikuwa nakusaidia tu mjomba, ili usije ukawa kichaa hapa mjini, kwa sababu ukikengeuka mjini, Hadija ndo nitabeba matatizo yako yote. Ama umesahau ndo?
Hadija mama, sikatai hayo yote yaliweza yakatokea, lakini sasa nitafanya nini na uzee wangu? Hakuna mtu ambaye anataka kumwajiri mtu ambaye ameshakufa. Hadija, labda kama ungenitafutia kitu kingine, Yaani kwa sasa hivi hapa nilipo mimi ni sawasawa tu na mtu asiyefanya kazi vizuri. Na Hadija, nilishakwambia mimi maadam nimekaa hapa mjini muda mrefu, kwenda huko kijijini siwezi, kwa sababu maisha ya kijijini sasa hivi nikaanza kupigana na maisha ya kijijini. Hata kama ndio mke wangu ulimtumia pesa na ameanzisha duka na nini, lakini bado maisha ya kijijini ni kijijini tu. Wewe tena mwezi huu unavyokuaga mgumu, asikwambie mtu. Huu mwezi yaani hata pesa kuisakanya inakuwa ni ngumu. Nikakae kijijini? Hapana Hadija.
Yaani limjomba halitaki kwenda kokote, yaani limeng'ang'ana na mjini. Ii, jamani, maisha ya mjini ndo maana mi nasema ni matamu, yaani ukiongeza na sukari na asali. Ii, jamani ni matamu. Eti Hadija namwambia aende huko kijijini, hata ningekuwa ni mimi mwe. Yaani hapa mjini unaamka, unakula vizuri, unalala vizuri, eti aende kijijini. Hadija hajawahi kukaa kijijini. Hajawahi kukaa kijijini akaona mateso ya hicho kijiji. Yaani watu wanaokaa kule, unakutana na binti mdogo, mdogo kabisa, amezeeka, amezeeka. Yaani ukimwangalia hivi unasema, "Ih, huyu alikuwa anakula mawe ama anakula vitu gani?" Yaani hata mimi mwenyewe Dina ulikuwa ukiniangalia nikiwa kijijini na sasa hivi. Sasa hivi nimekuwa ni binti mdogo, utasema nina miaka 5 bwana. Wakati kijijini miaka 50. Chiku, hebu niambie, amefanikiwa? Umefanikiwa? Usitake kuniambia kwamba hakuna ulichofanikiwa. Ina maana Chiku utakuwa ni mwanamke mjinga sana. Yaani nilikuwa nasubiria matunda. Umefanikiwa kumdanganya danganya Sebastian. Eh? Ameweza hata kukushika kidogo, hata kukufu. Usitake mimi niongee hayo mambo. Mimi ni mama yake Sebastian. Hebu niambie, sitaki unifiche hata kitu kimoja. Nataka nianze kunguruma kama amefanikiwa. Hili nimwambie Sebastian aweze kumwondoa huyu takataka mwingine. Ubaki wewe sasa unamiliki nyumba. Na Chiku, usitake kuniambia kwamba eti wewe umemshindwa Sebastian, mtoto mdogo. Umemshindwa. Eh? Mbona hiyo sura yako imekaa kama yani vile mtu anayetaka kulia? Eh? Hebu kwanza nenda kavae nguo. Hivi vinguo sio vya kutokea huku nje mtu akija hapa. Nifanikiwe wapi mama? Yaani huyu Sebastian inaonekana yule mwanamke dawa alizoweka ni kali sana mama, kwa sababu nimejaribu kila njia, lakini yani ananiona kama kahaba mbele yake. Mama, nimeshindwa kufanya chochote. Mama, inabidi tutumie mbinu nyingine kabisa. Yani kiukweli mama, yani hebu zungumza naye, labda yawezekana wewe ukizungumza naye kuna kitu ambacho atakifikiria katika akili yake. Asinione mimi hivyo. Ni mwanamke ambaye nimejitolea na niko tayari kujitolea katika maisha yake. Mama, zungumza naye. Sebastian ndo moyo wangu. Yaani siku zinavyoendelea kwenda mama, ndo nampenda zaidi. Mama, nitakutunza, sio kama huyu mwanamke mwingine. Ngoja nikavae nguo mama, tuje tupange mbinu nzuri. Zungumza na mwanao tafadhali mama.
Sasa masaa yote ulikuwa unafanya nini huko ndani? Ulikuwa unamwombea ama ulikuwa unafanya kitu gani? Si ungetoka kama ulikuwa bado hujafanikiwa. Chiko za wewe sasa hivi umeanza kunikasirisha. Tumia akili ya wanawake, tumia akili ya Delila. Huko tu umeganda, unaanza kuniambia mama sijafanikiwa. Unataka nimkamate mguu na wewe nikukamate mguu nifungie sehemu moja. Yule ni mwana mtoto wangu, usisahau hilo. Wewe
Mama, hii tabia inayoendelea huku ndani mimi sijaipenda. Nataka msichana aondoke arudi nyumbani kwao. Hawezi kuja chumbani kwangu muda na wakati anaotaka. Yesu mke wangu, mimi nina mke mama, na nataka mtambue kwamba hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kunibadilisha mimi kuwa na Rose. Huyu ni ngumbaru, kahaba mdogo umemleta huku ndani. Na mama, ukifikiri kwamba mimi nitaweza nikahangaika na huyu msichana, mamangu umepotea. Mama, moyo wangu mimi uko unampenda mtu mmoja tu ambaye ni Rose, mke wangu. Ni mtu ambaye nilikula naye kiapo na kuhakikisha kwamba tutapendana katika maisha yetu yote. Huyu mwingine ambaye umeniletea huku ndani sio mke wangu na wala simfahamu. Kwa hiyo mama, tafuta njia ya kuweza kufanya ama tafuta sehemu ya kuweza kumpeleka, kwa sababu kwangu mimi Sebastian hana nafasi yoyote. Na kesho
Sebastian, hebu tambua unaongea na mama yako, sio unaongea na marafiki zako ama na huyo mjinga mwenzio. Mimi ndo ambaye najua ni kitu gani kizuri kwako. We unajua, we unaona, unaona mbali wewe. Mimi ni mama yako, nilikubeba tumboni miezi 9, nikafika hospitali na nikapush bila hata kuwekewa ganzi, nilipush. Sebastian, mimi kama mama yako mzazi, huyu Chiko akiondoka hapa na mimi naondoka, na hutaka unione katika nyumba yako hii, na hata ukipata matatizo utatafuta mama mwingine wa kumwita mama, sio mimi. Huwezi kunipangia mimi kwa sababu ya huyo takataka wako ambaye asiyemheshimu mama yako. Ina maana wewe unafurahia mama yako asipoheshimika, ni wewe unachangia mama yako adharaulike, aonekane ni mjinga, hana akili timamu. Sebastian, Sebastian, wewe ni mtoto tu, huna kitu kingine ambacho unaweza